Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa mapadre, watawa na waumini wote, nichukue nafasi hii ndugu zangu kuwapongeza mahujaji wote. Hongereni sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wote waliotoka mbali kwa jambo hili jema, kufika mahali hapa patakatifu na kuongea na Mwenyezi Mungu, lakini na kuonana na wengine pia. Asanteni sana. Tumepokea rehema kamili. Ina masharti tu kwamba uwe umeungama na umesali pamoja zile sala tulizozisali. Lakini naamini na wenzetu ambao tumeshiriki nao katika hija hii, lakini kwa sababu moja au nyingine wameondoka bila kusali pamoja nasi. Mwenyezi Mungu apokee nia zao njema na wao wawe wamepokea rehema kamili. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu kwa ukubali kuja siku hii. Tunapenda sana tunapoungwa mkono na maaskofu wenzetu. Mwaka juzi walikuwepo Askofu Kilaini, mwaka jana Askofu Leburu, mwaka huu Baba Askofu umekuja. Tunategemea kwamba mwaka kesho pia tutapata askofu mwingine. Mimi niko hapa kila mara, sasa kila siku wananionaona mimi tu. Kumbe Baba Askofu tunakushukuru sana. Lakini tumekushukuru kwa mafundisho yako. Ulipotuambia chagua maisha, kwa kweli hayo ni maneno ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 eti aliyestaafu, akimuelezea Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwamba Yohane Paulo wa Pili ukitaka kumjua yeye ni maneno haya tuchagua maisha. Na kweli ukisoma katika maandiko yake yeye anazungumzia maisha maisha tu, kwamba tuthamini uhai. Na akatoa kitabu kimeandikwa Theology of the Body, teolojia ya mwili. Lakini ameyasema hayo kwa sababu ya mahangaiko yaliyopo sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo kumbe hata unapomuudhi mwenzako unampunguzia maisha. Unamsema mwenzako kwa jambo la kusingizia, unampunguzia maisha. Mwenzako anapohangaika anasikitika, unapunguza maisha ya kwake. Kwa hiyo tulinde maisha ya wenzetu. Na ndugu zangu, lazima niwaeleze mazingira yetu haya tunazungumza mno uchawi, uchawi, fulani ni mchawi. Huo ni upagani na ni dhambi. Unapomtaja mwenzako tu kwamba huyu ndio mchawi, huyu huwa ananifanya hivi, utafikiri ulishaona. Hata kama ukimwona anajifanyia mambo yake, sina yeye ni kwa sababu anaamini hivyo tu. Kwa sababu na yeye unakuta amedanganywa na mwingine, anatengeneza nyumba yake, anazunguka zunguka, mara ajipake majivu sijui kwenye utosi wa hayo ni sijui niiteje, maupumbavu tu. Sasa ukimwona hivyo, kwa nini umuite mchawi tena? Na mpaka umtangaze na kwa wengine akoswe raha. Anavyokoswa raha, ndugu zangu, na wewe kuna kitu kinakula, kisipokumaliza sasa kitaishia huko, utaishia huko mbele ya haki. Kwa hiyo Baba Askofu, nakushukuru sana kwa kutukumbusha. Lakini kwa nini tunafanya hija hii ndugu zangu? Ni kwa sababu Askofu Anthony Mayala ambaye ndiye chanzo hasa cha eneo hili alipenda ili eneo liwe la hija. Baba Mtakatifu alipotaka kuja, maaskofu kweli waliambiwa kuchagua, kila mmoja achague ni wapi. Dar es Salaam wakachagua Jangwani, wengine wakachagua kwenye uwanja fulani wa mpira, wengine sijui wapi. Na Mwanza tulikuwa tumechaguliwa kule Sabasaba au uwanja wa Kirumba pale.
Lakini Baba Askofu Mkuu akasema nitatafuta maeneo mahali ambapo akiondoka mtu huyu muhimu pawe mahali pa hija. Na kweli akapata mahali hapa, akatusaidia Rais Mwinyi na mkuu wa mkoa aliyekuwepo Shindika, lakini wapo na wengine wengine hapo wakina Tegambwa, wakina nani walikuwepo walioshiriki, na mzee mwingine hapo alishafariki. Unaona mzee Kuya sijui, na wapo na kadhaa wengine hatuwajui. Basi na sisi tulikuwa wa seminari, na kweli eneo hili likapatikana, na Baba Mtakatifu alikuja hapa, na Baba Askofu umetoa ushuhuda. Ni kweli, ni mimi nilishawahi kukutana na bwana fulani wakati ndo nimeanza kuishi hapa kabla sijawa askofu. Bwana mmoja alikuwa na eneo lake hapo nyuma, ametuvamia vamia pale, amejenga na nyumba. Siku moja akanifuata akasema, kale kajamaa kaliko kuja hapa kazungu, watu wakaja ukatazama. Mimi nilikuwa nimekaa hapa, baadaye niliweka na jiwe. Sasa siku hizi liliondoka nilipoenda Bunda. Nilisimama hapa, nilikuwa mgonjwa mgonjwa, tangu siku hiyo sijaugua tena. Kaliponiambia hivyo nikakaambia, sasa na kwenye eneo letu umevamia wewe, kwa hiyo toka. Kweli kakakubali kutoka na kakaanza kutujengea. Kama kuna jumba huko ya matofali ya matope huko, huwa wanakaa watu wetu baadhi. Kalianza kuijenga lakini kakaiharibu haribu. Basi kalikubali tu kwa sababu kumbe kalipona hapa. Unaona, lakini basi wapo wengine ambao wanaweza wakashuhudia. Padri Kabati ndio aliyekuwa anashika chetezo hapa. Eti siku hiyo alishika chetezo, japokuwa hatukuwa tumemuona anashika chetezo kabla. Alikuwa mseminari kule Ntungamo. Lakini na mimi nawezekana labda niseme tulipokuwa Dar es Salaam, wakati amekuja mimi nilikuwa niko Dar es Salaam mwaka wa pili. Sasa siku ya kumwaga tukaenda airport, tukawa mistari hii mine, mimi nikawa mstari wa 4 kule mwishoni kule. Alikuwepo na marehemu Padri Kubeja, wapo na mapadri kadhaa wapo ambao walikuwepo miaka ile. Polisi wakaja wakatutoa kwa nguvu kule, tukatoka kule mstari wa mwisho tukapelekwa mstari ule wa kwanza. Kidogo tu Baba Mtakatifu akaanza, akaambiwa hapo kuna waseminari, aliambiwa na Kardinali Rugambwa. Kwa hiyo Askofu Pengo wakati huo alikuwa mwandamizi, akapita anawaongoza. Alipofika kwangu akanishika mkono, watu wakang'ang'ania mkono wangu kubusu. Mkiangalia zile picha kama mtaweza kunifananisha, mtaona tu alipo kwenye sura yangu pale kulikuwa na vurugu pale. Wengine ni walimu wangu wakang'ang'ania mkono wangu. Basi ndugu zangu, nawatakia kila jema. Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.